Reduce the gain. Can you reduce the volume ya gain? Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Nataka kunena kuhusu the next generation of workers. Kama ile burden tutapush siku ya leo. Ninawaita hivyo next generation of workers. We andika tu, lakini hii sermon inakaa concoction. Iko na asali na iko na vitu vingine. Praise the Lord. It's a burden. Wale ambao watafacilitate kitu tunaita territorial shifts. Bwana asifiwe sana. Watasaidia katika kubadilisha ama kuhamisha maeneo. Bwana asifiwe sana. So nashukuru Bwana, last time tulikuwa hapa tulinena kuhusu masaa, na nafikiria ni vizuri nianzie na hapo because time determines transactions. You can write that statement. It's necessary that time determines transactions. Muda huamua ni kazi gani. Sitaki kutumia jina biashara because jina biashara haikai maombi maombi. Lakini muda ndio unaamua ni nini tunadhamini sokoni. Wacha nitumie lugha kama hiyo. Amen. Time determines transactions. Biblia inasema nunueni mafuta. Yesu akasema mkienda sasa nunueni panga. Unaona? Anasema sasa nawaambieni aliye na koti auze koti anunue panga. So unasikia kulingana na masaa anasema hii ni ya muhimu. Panga ni ya muhimu kuliko koti. Praise the Lord. Na by the way naongea kuhusu vita vya kiroho, okay? Angalia jirani mwambie mambo yote naongea hapa ni ya kiroho. Tafadhali ukirudi kimwili na umetoka kuomba utatushangaza sana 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 sana. Praise the Lord. So time determines. Akasema nunueni hekima na msiuze. So time determines transactions. Hebu semeni transactions. So nikawaambia last time tulikuwa hapa, hiyo yote iko katika ni vitabu nyingi. For example, kununua upanga ni Luka 22 mstari 36. I'm just laying a foundation. Yesu akasema lakini sasa asiye na panga na auze koti. Mbona Yesu hakusema asiye na panga na apewe pesa ya kwenda kununua? Ni kwa sababu ukiona mtu hana panga, kuna uwezekano ako na koti. Na mahali alinunulia koti, hapo ndipo aliuzia panga. Amen. Na panga ni nini? Ni neno la Mungu, ni kukuwa na silaha za kiroho. Na nakumbuka last time nikinena na sisi kuhusu hatari za watu kulala usingizi. Wangapi walikuweko last time? Hebu nione kwa ishara mkono. 1, 2, my 3, 4. So tufanye nini? Tuwarudie hawa kidogo. Hatari za kulala. Okay, nambari ya kwanza kama unaandika haraka haraka sana. Usingizi hufanya watu wafanye nini? Waue kile wangelea. Zinaitwa hasara. Hasara za usingizi. Waue kila Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 16. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 inasema mama akapata mtoto siku ya kwanza, siku ya tatu mwenzake naye akapata mtoto, because hawakupata mtoto the same day, kwa sababu Mungu baraka yake haikujagi yote the same day. Tunaweza kuwa sisi wote the same church, lakini baraka zetu zikuje different days. Haimaanishi Mungu si wa mapendeleo, Mungu ni Mungu wa seasons. Amen. Wote walikuwa katika nyumba moja. Okay, naona tumewekewa. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea. Wachana jina makahaba isikusumbue. Najua hapa ni Salgaa, lakini isikusumbue hiyo. Nataka uangalie Biblia imeandikwa kwa pumzi ya Roho Mtakatifu, inafaa kwa mafundisho. So tunachukua mafundisho kutoka kwa hii. Ya? Ati walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Tuende spidi kwa sababu ya time. Sara. Tuende spidi. Na mwanamke mmoja akasema, e Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. The next verse.
Kisha siku ya tatu baada ya kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku. Kila mtu asome hiyo sentensi kwa hapo. Hiyo ndio nataka. Hebu someni sasa sentensi yote. So mtoto amekufia nini? Wewe ulisikia? Na huyu mwenye analalia ni mwenye alipata juzi. So ni katoto ka siku moja. Alipata mimba akabeba akiwa Rongai, mimba ya huduma, mimba ya intercession, mimba ya watu kuokoka. Alibeba hiyo mimba yote. Sasa ile mtoto anazaliwa. Mama alilala, akalala. Na badala aliye mattress, alilalia mtoto. Angalia jirani kama una suspect. Umwambie unanishangaza sana. Praise the Lord. Amen. Na unajua tutoto wa kitambo. Okay, mimi nishaenda maternity ward. Niliona majambos na mavitu. Nishapeleka mke wangu. Nilikuta mama anatembea huko tu akifanyanga hivi. Amejishika kiuno hivi. Nawezi mwambia mama tulia, kaa kwa kitanda, hapana, hapana mimi. Maternity ward wa mama anaingia wanasema mimi hata sitaki kitanda, nataka tiles, nataka kwenda kwa simiti. Maternity ward wa mama hata hajaenda shule anaongea Kiingereza sanifu. How they do it I don't know. Alafu hiyo uchungu yote na nduru, machozi na jasho imejaa, anaekelewa kaboi hapa. Mama anaenda analala na uzito yote anaachilia hiyo mtoto. Na wengine wenu mnaniangalia hapa, usipoamka leo, ile kitu umelalia na hiyo mwili yenye imekataa maombi, imekataa fasting, imekataa utakatifu, imekataa kesha, mwili time, miaka yako inasema kwa saa hizi kuna kitu unastahili kuwa unanyonyesha. Ministry mahali imefika, miaka yako mahali imefika, familia mahali imefika, inasema miaka inasema sasa ni kulea, sio kutunga. Wanaotunga wako 20, 30, 40. Umelalia sasa, kitu tutaona tu ni kaburi ya mtoto. Na kuna watu wengi walibaki hivyo. Ministry haikuuawa kwa sababu hakukuwa na ministry. Iliona kitu kinaitwa hivi, uzembe. You know you are supposed to pray, but you are too lazy. You know you are supposed to fast, but you are too lazy. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo kanisa mahali imefika, haistahili kufungwa kufuli kutoka Monday mpaka Sunday. My God. Lakini nyinyi mnafungua Sunday saa 4 na by saa 8 hakuna mtu kwa church compound. Mnakaa mmekasirika. Hebu fanya hivi, hebu nireduce sharpness kidogo. Ndio sasa nisukume huu ujumbe kidogo. Hiyo anaitwa Pastor Adongo, karibisheni yeye kwa makofi. Amen. Praise the Lord. Thank you. Are we together? Aya, reduce now the volume kale kajuu kidogo. Amen. Itaingiana tu, wewe usijali. Praise the Lord. Thank you. Bwana asifiwe sana. Hebu semeni, mama alifanya nini? Uliza jirani, ni nini umelalia na hiyo uzito yote? Ha? Watu wakifast, wewe unakula. Hii? Pokea salamu. Sasa mwenye alilala, huwezi ua ya neighbor, mtu huwa yake. Usingizi yangu haiwezi ua mtoto ya pasta, inauanga yangu. Ni usingizi yangu haiui biashara ya pasta, inaua biashara yangu. Usingizi yangu sio mimi, si neighbor atapata. Niliona siku hizi sio E, siku hizi ni A. Hii ni A ndio approaching expectation. E ndio exceeding. Sasa usilie maana mtoto wako amekuja na E, ufurahie. Mtoto wako akikuja na E saa hizi, unajua A had its time. Niliona watu wengine wakisema A, E kiringa, A ilitukalia miaka mingi.
Sasa ni time yetu kama hii. Vindu ni vichinjanga. Praise the Lord. So it is now the season for E. Huh? So kulala kwangu hakuangushi mtihani neighbor. So usingizi yako hailetei kanisa neighbor hasara. Ni wewe. Na nitakuonyesha vitu vinafanyika. Hiyo ingawaje ni recapping. Sasa nataka uamuke kwa sababu usipoamuka, amuka turudishie hiyo kitu oxygen. Otherwise itakuwa kwa kaburi. Nambari ya pili, usingizi hufanya watu wanyang'anywe nguvu za kiroho kabisa, wanakuwa empty. Nisikia mtu mmoja aliambia pepo come out, ikamwambia you also. I don't know how true. Can you imagine ukiambia pepo come out, nayo inakwambia hata wewe. God. Sasa huyu naye anaitwa Judges chapter 16 verse 19. Judges 16:19 anaitwa Samsoni. Mnakumbuka huyo mtu? Alinyolewa akiwa wapi? Akiwa kwa usingizi, akiwa amelala nyumbani. Alilala wapi? Kwa kahaba. Anaitwa Delaila. Kumbe hiyo miguu ya Delaila inaitwa kinyozi. Ni kinyozi ya manabii. Wanaingia huko wanatoka bila nywele. So ningetaka uangalie jirani muulize nywele ya kiroho iko. Na kama una suspect haiko muulize ulinyolewa wapi? Ati Samson alilala mpaka anaamshwa na kahaba. Kahaba ndiye anamwambia Samson, amka. Tangia lini mtu mwenye anaitwa watchman, mtu mwenye anaitwa judge anaamshwa na kahaba? Kahaba ndiye anamwambia Wafilisti wako hapa nje sasa. He was too asleep to even know that the enemy has approached and entered the territory. So akiwa hapo anasema nitaamuka niende kama kawaida. Hadi maandiko inasema na Samson hakujua Mungu amemwacha. So aliachwa akiwa wapi? Sasa mimi nishangaa, Mungu akiacha mtu huwa hatangazi, haingiangi kwa posta. Mtu ni impact ya kukua deserted ndio anaanza kuona kuparara, ufukara, ushindi, vitu ulikuwa unashinda siku hizi zinakubwaga chini kwa urahisi. Yaani mahali ulikuwa na sauti siku hizi hauna, mahali ulikuwa na sura siku hizi hauna, mahali ulikuwa na rangi saa hizi hauna, ulikuwa na kibali siku hizi hakuna. Yaani vitu hivyo ndivyo mtu hujua aliachwa. Unaparara hata ukipaka mafuta, hata ununue nguo mpya. Na pereni hata ungevaa ya mtumba, tulikuwa tunakuuliza umetoa botiki gani? Because kulikuwa na glory imefunika wewe. Siku hizi unavaa mpya. Hey, watu wa Rongai wamenyamaza. Tuachane na hii story. Mnasikiliza? Jirani, angalia jirani muulize, umepaka mafuta kweli ama hii ni hiyo kuparara inasemwa hapa? Ya tatu, mtu akilala usingizi ananyang'anywa silaha za kiroho. 1 Samuel chapter 26 verse 7 and verse 11. Samueli wa kwanza mlango wa 26. Hii sio sermon, hii ni recapping. Ni kuleta tunaleta wenye wako kuja maombi siku hiyo. Tunawasaidia kufufua mtoto mwenye walilalia siku hiyo. Haukushika tumesema nini? Praise the Lord. So 1 Samuel chapter 26 verses 7 na verses 11. Sauli amelala. Captain 1 Samuel. Na Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku. Saa ngapi? Usiku. Na tazama, Sauli alikuwepo kati ya magari amelala usingizi, kati ya magari ya vita, lakini amelala usingizi. Na fumo lake, that is inaitwa mkuki, amechomelea chini karibu na kichwa yake. Naye Abneri, Captain Abner, na watu wake wamelala wakimzunguka. Unajua hausaidiki kama wewe umelala na waliozunguka wewe pia wamelala. Yaani wewe ni kiongozi, wewe ni baba kwa boma, wewe ni mwanabiashara, wewe ni pastor.
Yaani wewe umelala na waliokuzunguka hata wao wamelala. Sasa angalia kile hebu twende verse 11. Hasha, anamwambia Daudi, anamwambia wenzake. Daudi amekesha sana. Anasema nisiunyoshe mkono wangu juu ya masihi wa Bwana aliyepakwa mafuta. Lakini sasa tafadhali toa ifu, chukua hizi vitu mbili. Mkuki wake ndio unaitwa fumo lililo kichwani mwake, na hili gudulia la maji, kibuyu ya maji, nasi twende zetu. So amenyang'anywa vitu mbili, mkuki na kibuyu ya maji. Imeenda akiwa wapi? Akiwa amelala usingizi. Twende verse 12. Verse 12 inasema nini? Verse 12, sawa. Basi Daudi akalitoa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeiona jambo hili wala kulijua wala kuamuka. Hebu imagine, they never noted. Hizi vitu zinaenda. Maana wote walikuwa kama mzazi alikuwa amekulipia school fees, ni vizuri usome. Maana wote walikuwa, nataka umalize hapo kwa kuwa. 1 2 3. Kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana. So kuna usingizi si ya kawaida. Kuna usingizi ya kutumwa. Angalia neighbor, mwambie kama yenye umekuwa ukilala siku hizi haikai normal. For example, sisi huwa tunafanya makesha. Huwa naona watu wanasinzia. Juzi tulikuwa Friday, nilikuwa nahubiri Isiolo Town, halafu nikafuruliza baada ya revival saa 3, nikafika Nyeri karibu saa 6 usiku, nilikuwa nahubiri kwa kesha Nyeri. Halafu nikaona mama mwingine ameanza kulala. Alilala na kichwa ikaenda juu kuangalia kwenye msaada wake unafanya nini? Unajua ni vizuri kuinulia Bwana macho yako. Lakini shida ameyafunga. Okay? Oh my. Okay, I enjoy preaching. Praise the Lord. I see funny things. Kuna ndugu mwingine anaanza kulala, ameangalia hivi lakini macho ndio anapeleka huko juu. Sasa namwambia please brother, siko kwa ceiling, niko hapa chini, unione. So nawaambianga ukiona Maina wamekuwa wawili, tena wanaachana, tena wanashikana. Tena unaona Maina unamsikia lakini haumuoni. Ni nini unafanya? Usingizi yenye ukikunywa chai haulali, lakini kwa mahubiri unalala. Hey, imagine. Ukiwa kwa WhatsApp, ukiwa kwa Facebook, ukiwatch kipindi sijui gani. Haula. Goja uchukue Bible kusoma. Yeah. Hii usingizi inatoka wapi? Na ukisoma gazeti ulali. Ukisoma kitabu yenye inaongea nonsense ulali. Goja uchukue Bible. Hey. Goja useme wacha sasa niombe. Hey. Unasikia kausingizi katamu kamekujia hapo. Mpaka unasema wacha nijinyoshe mbele za Bwana. Lakini si kujinyosha. Ni nini inafanyika? Wacha nione washalala wakiomba. Let us confess our sins. Can I see? How many sinners do you have today? Lakini vizuri kulala kesha kuliko kulala home. Amen. So kibuyu na mkuki. Na utajuaje? Siku moja niliota mhubiri mmoja na mke wake. Wako kwa kanyumba kanyasi. Kako mpaka na ile mavi ya kondoo. Mashimo kila mahali. Ati nikasikia ufukara. Lakini ukiangalia nje, gari, nyumba, manguo, physically wanakaa smart. Kiroho wako bankrupt. Ili mtu anyang'anywe mkuki na anyang'anywe maombi yako. Kitambo ilikuwa imejaa mkuki. Ulikuwa unasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, maandiko inasema kutoka jua lichomoze mpaka machweo yake jina lako litukuzwe. Maandiko inasema maadui wa Bwana watavunja vunjwa vipande, naye mafuta mwenye mafuta hata pembe yake itainuliwa katikati ya mataifa. Bwana, ulisema ulikuwa umejaa maombi yako imejaa mkuki, imejaa neno. Siku hizi hakuna. Maombi yako imebaki oye Jehova, oye Jehova. Uliza jirani, oye Jehova. Muulize neno lilienda wapi? Muulize mkuki uliendelea, ulipotelea wapi?
Mpaka mwingine akiomba anasema haki ya nani Mungu? Na ni kuomba anaomba because amepoteza nini? Amekosa neno. Ukisikia mtu anaambia Mungu haki ya nani? Amefikishwa mwisho na hajui neno gani ya kutumia kwa hiyo situation. So anaona ambia Mungu. So angalia jirani muulize, mkuki iko bado? Number what? Number 3. 3. 4. Usingizi. Nimesema ya kwanza ni gani? Number 1. Unalalia mtoto, unaua maono ama chochote Mungu alikupatia. Nambari ya pili, unapoteza nguvu za kiroho. Nambari ya tatu, unanyang'anywa silaha. Nambari ya nne, usingizi hukunyima lugha ya majira yako. It denies you the language of your seasons. I think that is Luke 9 from verses 14, if I'm not, from verse 28 or 38. Hebu tuconfirmie mahali Yesu anaita Peter, John and James. This was not part of my sermon. I'm recapping to get the guys. Luke 9, hata siku 8. Good. Ni hapo sikukosea. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, akawatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Amechukua kina nani? I'll be coming to this. Why God picks you. And it is a very special thing for God to pick you. Wewe unaona peke yako ndio unaitwa kesha, wewe peke yake ndio unaitwa fasting. Si kuonewa, ni kuonwa. Hebu saidia neighbor because anadhania Mungu anamuonea. Wengine wanakula, wengine pesa zao wanaenda botiki yake, anaambiwa na Mungu toa sadaka. Si kuonewa. Saidia jirani, muangalie macho, mwambie ni kuonwa. Kuna tofauti ya kuonwa na kuonewa. I'll be coming to that. Baada ya hayo yapata usiku 8, akachukua hawa akapanda nao mlimani. Wale wengine waliachwa sherehe zao. Twende spidi. Ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Twende verse 30. Na tazama watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Twende. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Twende. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa. Ni wapi hapa wanalemewa? Ili ujue usingizi yako haina adabu. Yaani inakuja kukulemea wapi? Unajua hili ingekulemea home. Jesus mwenyewe ndiye amekupatia hiyo mwaliko. Hata wewe unajua uliota mpaka ukaota na hiyo prayer rally. Alafu ulipoingia tuliona tu kabisa umeteremsha screen saver. Mwinero tukaona umesave files. Unalala wapi? Man. Okay, nataka uone mahali wanalala. Mungu alikuja akanena, huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni sasa. Sasa nataka uone mkutano ni nani yako. Mungu Baba ako, Musa ako kwa hiyo mkutano, Elijah ako kwa hiyo mkutano, Yesu mwenyewe ako hapo. Peter, John and James. 7 entities. God, hey, even angels. What a fellowship. God is there speaking. Jesus is there glittering. He's not even dimming. He is glittering. Then Moses and Elijah wako hapo. Hiyo mkutano na ulale. Hata ukilala nikihubiri, usasi jali. Kama mtu anaweza lala mahali Mungu, si mahubiri, ni Mungu mwenyewe anaongea na mtu analala. Na washirika wenye wako kwa hiyo mkutano ni Elijah na Musa na mtu analala. Hata ukilala kwa hii prayer rally, congratulations. Walilala. Uliza jirani, unawezaje lala mahali Elijah ako, Musa ako, Mungu Baba na ulale. Angalia nyenye mwambie unanishangaza. Hiyo usingizi ni ya kustua. Yaani Mungu anaweza kuwa akinena na niende na nilale. Goja. Acha nikuonyeshe hasara. Never ever joke with slumber. Hasara. Wakati Yesu anaomba wamelala. Goja, church walifungua macho katikati ya activities. Kinachonishtua ni hiki, ati kulala kwao mbingu haikusema tucheleweshe mpango wetu mpaka wanafunzi waamke. Hapana. Mungu hatasema gojeni watu ya Rongai waamke ndio tuendelee na mpango. Mbingu huendelea na schedule. Shida ni hii, mahali utaamkia hautaelewa program ya hiyo siku, maana utaamka na akili ya mahali ulilalia. So heaven have transited, Rongai has shifted, but the steward of Rongai slept. So where Rongai is and the program of heaven where it is, the one who slept has poor interpretations. Ndio unasikiza mahubiri ya mtu, unasikia huyu alichelewa. Unasikia nyimbo za mtu, unasikia huyu alichelewa. Unaangalia program ya mtu, unaona huyu ako 1980. Ushasikia mtu akiongea unasema guy, huyu aliachwa wapi? Mtu anatoa ushuhuda unasema woi, zilizopendwa. Ushuhuda wa mtu inakaa classics. Haya. Praise the Lord. Nitakuonyesha nitatumia mfano gani. Wacha nitumie mfano, tuseme mimi, Reverend Mwenda, Reverend Adongo, Reverend Mbugua, tulikuwa sisi wote shule moja. Mnasikiza hapa? Ufuate ndio uelewe kuchelewa inakaje. Uone venye usingizi unakunyima. Na usikawahi sema watu wanakuonea, siku hizi watu wananidharau, hata wezi nialika, siku hizi bana. Si kudharauliwa. Ni kwa sababu tukupatie microphone hata utoe ushuhuda yenye tunasikia hiyo si maziwa fresh. Hiyo ni murusiki. Lakini murusiki inakuwa maziwa fresh. Ni mara. Yeah. Ninaweza kuja hapa nitoe ushuhuda na msikie Maina anakaa historic not prophetic. Yani anakaa past tense. Ushaona mshirika mwenye anakaa kumbukumbu ya tulikotoka. Ukimtazama anakukumbusha historia, hakuonyeshi future. Hey. Praise the Lord. Nikija saa hizi nimevaa trouser, huko chini imefunika kiatu na hapa juu ni katight. Zilikuwa zinaitwa ver. Mtaniona aje? Hata bila kuongea tu. Na shati iko na kora imefika hapa na nimekuja na nakunywa Coca-Cola. Na kiatu ile ya platform. Ninakaa archives. So angalia jirani mwambie, hey, endelea kulala, tunaona ukikaa unaenda kukaa archives. Wacha nikuonyeshe. Ati sisi tulikuwa shule primary standard 1, standard 2, standard 3. Tukifika 4, Maina akakataa shule. Si mzazi alilemewa. Mzazi kulemewa huwa ina neema yake ya kulikava. Mtu akikataa ndio neema haikuangi. So tuseme Maina akakataa shule. Hawa tuko age mates. Wakaenda primary wakamaliza. Wakaingia form 1 mpaka form 4 wakamaliza. Wacha tumie ile ya kitambo CBC, bado tunakuja kuielewa. Haleluya. Hata nyinyi mnaisoma, hata mimi naisoma venye inaenda kichange. So tuachane na twende na tuelewa. Wakamaliza 4 years degree. 4 years ingine wakaenda masters. Sasa wako 30, niko 30. Wako na masters, Maina alikatalia 4. Tukutane pale kwa kahoteli. Kwa hoteli pale Salgaa. Wow, ni catch up business. Ni chai tunakunywa pale Ng'etho. Sasa tukiwa pale story inaanza.
Wanaanza debate. Huyu ako na masters, ako na masters, ako na masters. Maina kama ka certificate iko, kuna moja ni birth certificate, hiyo iko. Alafu debate ianze. Mnaona mchango wangu utakuwa gani kwa hiyo debate? Nitakuwa nikinena na maneno inakaa in fact, by the way, of course. Niko na swali. Tuko umri moja, tuko tauni moja, tuko kurasa tofauti. Wengine hawezi omba ulale mkuwe kurasa moja, haiwezekani. So kuna vitu wataongea sishiki. So kile mbingu ilinena Petero na wako hapo, na mnaweza kuwa kanisa moja, wengine wanaenda kesha, wengine wanaenda morning devotion, wana fast, wanakuja prayer rally, they wait on God. Same church, different pages, because these people, they were not in a different geographical location. They never understood heaven, though heaven was active where they were. Yaani mbingu inafanya kazi Salgaa na Rongai na sishikishi. We, tafadhali usijoke na kulala. Angalia jirani mwambie utakosa kitu kinaitwa okay. Nyinyi mnafuga kuku, si ndio? Kuku akilalia, wachana na Mombasa. Mombasa nilisema kuku akilalia mayai, wakaniambia hapana, kuku halalii, kuku anaangua. Lakini sisi tunajua kuku analalia. Kuangua ni Kiswahili sanifu. Sasa hapa kuna Kiswahili ya communication. Kuku anafanya nini? Siku ngapi? Akiingia ni kuku wa kawaida, anatoa sauti ya kawaida, kwek kwek. By the time ako siku ya 15, sio mayai tu ina change, hata yeye ana change. By the time ako siku ya 18, sauti imeharibika kwenu, lakini si kwa kile kimetarajiwa hapa. Sauti yake iko in tune with what is going to be hatched. So by the time tunatoka 21 days to the hatchlings, tukitoka, kuku zingine zinapita hapo zinalia kwek. Kifaranga anasema sio huyo. Huyu analia kro kro, anasema ni huyu. So Rongai itajua ni nani ni yeye, ni nani sio yeye. Angalia jirani mwambie utaendelea kulala na unajua Rongai itakukataa. Hey, my God, praise the Lord. Nikupatie one more. Matthew 27, usingizi hukunyima lugha ya majaribu, ya kujibu majaribu. Usingizi hukunyima lugha ya kujibu majaribu, temptations. Maandiko yanasema na Yesu akawachukua. It denies you the language to respond to temptations. Matthew 27, I can't remember the exact verse. You can check for us. This was not the sermon. This was a recapping. Akachukua tena hawa Peter, John and James. Akaenda nao Gethsemane. Akaambia, oh, lieni na mimi. Kesheni na mimi. Watch with me. God of heaven. Rongai people. This guy slept, Luke 9. They also slept at Gethsemane. The same, same people. So kama ushalala, ujue unaweza lala tena. Kama ushalala, saidia jirani, angalia jirani mwambie imeonekana uko na potential ya kulala tena. Unajua tungesema maana Yesu alipotuita ya kwanza tulimwangusha. Sasa tuseme Rongai, chance ya kwanza tuliangusha, hata chance ya pili Mungu anaweza kupatia the first opportunity na uiangushe. Unaweza angusha hata the second opportunity. Na mara nyingi zinapitaka vitu vya kuangusha opportunity zinapitaka tu hapo. Mwili si shetani, na hata shetani hutumia mwili kupenda raha, kupenda starehe. Mwili haipendi kuumia. Ni hivyo hivyo tu. Akawapeleka mlimani, akawaambia kesheni. Watu ya Rongai, angalieni mimi. Akawaacha hapa wanaomba, akaenda stone throw, Akaomba 1 hour. Unakumbuka story? Watu ya Rongai nisaidie. Akaomba, akarudi akakuta wamelala, akawaamusha. Akaenda tena akaomba another hour, wakalala another hour, akakuja akawaamusha. Akaenda akaomba another hour, akakuta tena wamelala another hour. They slept 3 hours non-stop, isipokuwa Jesus breaks. Ili akustuliwa na Yesu, amuka, analala. Sasa usilinganishe mtu ameomba 3 hours na mtu amelala 3 hours. Mwenye amelala 3 hours, ameomba 3 hours, akaja akawaambia sasa laleni, wakaamuka. Hata mimi sielewi. Alikuwa anawaambia amkeni, wanalala. Amkeni, wanalala. Amkeni, wanalala. Sasa mwenye aliomba anakuja anawaambia sasa laleni, wakaamuka. Huwezi lala kila wakati. Si ulikataa kuamshwa na Jesus, utaamshwa na Judas. Unajua Jona alilala. Aliamshwa na samaki ndani. Aliamshwa na watu. Actually mwingine aliamshwa na wachawi wakipiga kura. Unajua siku moja tulikuwa kwa nyumba. Siku moja tulikuwa kwa nyumba, wale watu walikuwa wanapiga kura walikuwa wachawi. Ili wajue ni nani na wakajua ni nani accurately. Wao wakosangi wanajua ni nani accurately amekosa. Siku moja tulikuwa kwa nyumba, watu wanasema tutakuwa na kesha. Na mimi Maina sikuwa nataka kukesha, nilikuwa nataka kulala. Especially ukikula sapa ugali, mwili nakwambia lala. So kina Prophetess Winnie wako pande ya sitting room wanaomba. Mimi nikaamua niingie bedroom na nikaingia kwa kitanda kulala. Uhu, ngoja. Niliingia kwa kitanda nikasikia nimeshikwa kafu. Mikono haiwezi enda hivi 12 minutes. Na nilikuwa na wana. Hadithi hadithi. Ama tuachane nayo. Lakini tuachane na sahani. Sasa siku moja niko in a certain town, nilitafuta nyumba ya kurent. Nikapata nyumba inakaa venye nataka. Ile ya, I think sijui bedroom, washroom na bafu, kitchen, then sitting room, one bedroom house. Nilikuwa natafuta hiyo nyumba kama hiyo that time. Sasa nikapata moja. Huyo mtu akaniambia thank you so much. Enda kwa watu ya maji weke deposit, na watu ya stima weke KPLC, Kenya Power weke deposit. Nikaenda nikaweka deposit ya Kenya Power na deposit ya kampuni ya maji, sitaki kutaja maana utajua ni wapi. Sasa kurudi, mzee akaniambia, oh, pole sana, pole sana mwenzangu, sio wewe. Mnafanana na huyo. Sasa tunafanana mwenye sasa alikuwa apewe nyumba kihalali. Wamehamia hapo. So aliona mimi kama ni mume wa mke wa huyo, wa huyo mke, wa mume wa the man, the husband of the lady mwenye wamehamia hapo. Akaniambia sasa fanya hivi, tafutana na huyo mama maana mume wake sasa hawezi patikana, mbadilishane details. Mama ako shule, mimi ni mhubiri, akiwa class niko ofisi, namtafuta simpati. Akitoka class nimeenda mission. So hatupatani kabisa. Mama akaconclude kwa kichwa yake, mimi ni mkora, wale hugojeaga watu town wawaswindle pesa zao. So saa ile tulipatana, hii mama alikuja akiwa kirerembe, amewaka. Ushaona mama venye anakuja, unaona huyu mama hako peke yake, venye anatembea kwa corridor, kipini ya nywele iko kando, yeah? Nywele inakaa kama hajachana. Mama alikuja amewaka, akaniambia wewe umenisumbua sana. Mama alipanda, hata mimi nikasikia kaikoinake, kwani iko nini? Hata mimi maneno niko na nikienda kumwambia mama, please speak responsibly. Mama aliwaka maneno. Nikamwambia, do you know who I am? Akaniambia, I don't care who you are. Nikasema wacha niende chini, nisipande zaidi hapo. Ile tu nilipanda nikamwambia speak responsibly. Baada ya wiki ngapi nikaalikwa kuhubiri kwa church. Kuingia kwa madhabahu, mama ameketi hapa mbele yangu. Hebu niambie kama matusi ingetoka.
Hiyo masikio ingekuwa wapi? Hata ninene nini? Tusikadhanie kila mtu mwenye anakusikiliza hizi anakusikiliza. Ndio Yesu anasema na aliye na masikio. Angalia jirani muulize, hii Rongai na Salgaa, watu wangapi masikio umeng'oa? Angalia macho muulize, watu wangapi umeng'oa masikio? My God, praise the Lord. Can we go to the next thing? How many more minutes do you give me? Because now nimemaliza zote. Malikabia. Ni siku ya, ni hapa. Can you give me 30 more minutes? Bwana asifiwe. Mko na furaha? Mko na furaha mnakaa hivi? Can you smile at least to show me? Okay, good. Praise the name of Jesus. Sasa the next generation of workers, ninatumia mtu anaitwa Elisha. Twende Second Kings. First of all, First Kings, Wafalme wa Kwanza 19. Na ni mrefu, lakini nitachukua vitu kadhaa. It has several dimensions, but God is going to give us grace in Jesus' mighty name. Tell your neighbor, amka kutoka kwa usingizi. Amina. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 14. First Kings 19 from verses 14. If you are there, say yes. Aya. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waiondoe. Nataka usikilize. Twende tu please, thank you. Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa ya Dameski, ukifika mtie mafuta Hazael awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israel, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Those two people, Jehu and Elisha, we shall glean some stuff that is going to help us. Twende verse 8. Na itakuwa atakayeokoka upanga wa Hazael, Yehu atamuua. Atakayeokoka upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hao nimejisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomuinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. But I want you to know that our 7,000, they are pure but not very helpful until we get the two kind of workers. Twende tu speedy. Umechoka? Haya, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati. Usiseme chapati, Shafati, aliyekuwa kilima, mwenye jozi ya ng'ombe 12 mbele yake, naye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Naye akasema hivi, naye akawacha ng'ombe kumfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha nami nitakufuata. Akamwambia, nenda urudi, ni nini niliyokutendea? Verse 21. Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Najua tunajua hiyo habari yote, but I want you to follow me right now. Praise the name of the Lord. Hebu semeni the next generation of workers. Praise the Lord. Prayer, maombi hufunua. Wakati tunasema watenda kazi ni wachache, Yesu anasema ombeni basi Bwana wa mavuno atume watenda kazi, maana watenda kazi si wahubiri wachache, si Wakristo wachache, ni watenda kazi ndio wanaitwa wachache, few laborers.
And two, I'm going to highlight several things about this guy, and then we are going to be done. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Semeni amina. So tunajua hiyo habari Elijah venye alikuwa amevunjika moyo, ameita moto, ameomba Mungu amenyesha mvua, amekimbia kuliko farasi, amefika Jezreel. Jezebel akaongea na mzee akabadilisha ministry. Unajua unaweza badilisha ministry kati ya kitu kinaitwa discouragement. Kuna watu wanasema ile kufunga tumefunga, ile kuomba tumeomba, ile kutembea watakatifu tumetembea watakatifu, na ile mambo tunakutana nao saa hizi. Mtu hujuaje amevunjika moyo? Mara nyingi haijiandiki hapa. Tunajua umevunjika moyo. Wacha nitumie sisi hapa matatu, good tumeelewa. Unaweza ingia pale matatu ambao imeandikwa Njoro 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 Njoro, alafu sikia mara moja imeandikwa Rongai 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 Rongai. So ukiona mtu ameanza kubadilisha mbao, angalia jirani mwambie, nimekuona nimekuona nimekuona. Mara nyingi ni kile kinalete hiyo kubadilisha mbao kinaitwa discouragement. And people can be discouraged. Tulipoenda kufungua prayer embassy ya Tharaka Nithi, Mungu alituambia nimewatuma kwa jeshi aina nne, aina tano. Jeshi ya kwanza ni iliyovunjika moyo. Jeshi ya pili ni yenye inahitaji nidhamu ya vita. Jeshi ya tatu ndio yenye wanahitaji hekima ya kubadilisha vifaa vyao vifanyike vitu. Okay, sitaki kwenda hiyo direction maana itachukua muda. Lakini hebu semeni kuvunjika moyo. Semeni discouragement. Have you ever been discouraged? Huh? Na Mungu anajua. Wapendwa wa Sorai. Kai, nimesema wapendwa wapi? Rongai. Unaweza vunjika moyo. Na watu wengi kwa kuvunjika moyo, kama Elijah anaweza vunjika moyo, mtu anaomba 40 days. Wapendwa, anybody anaweza fanya nini? Anaweza vunjika moyo. Lakini unavunjikia moyo wapi? Okay, I need your attention. Praise the Lord. Tunajua umevunjika moyo. Elijah, we know you are no longer, you are discouraged when this happens. Listen to this statement. When you stop running for God and now you are running for your dear life. I repeat. How do you know you are discouraged? When you stop now praying for God's items, nowadays you are praying for personal survival. Your theme is no longer revival. Your theme is nowadays survival. Wakati survival inachukua mahali pa revival, ni ishara mtu alivunjika moyo kitambo. Hey, bana sana. Mbele nilikuwa naambia vitu nyingi sana. Anasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo tupatie Rongai yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kama Tweku, tunaomba mpaka Elburgon, mpaka Tuli, Moro must be subdued under the weight of the glory of God. Father, all the way to Mangu, Kabarak, all the way to Kambi ya Moto. Ni Kambi ya Moto ama ni kambi ya samaki? Kambi ya moto, eh? Ya samaki ni ile inakuwa huko mbele. Tunaanzia na moto halafu tunaingia. So mbele nilikuwa nasema Baba mpaka Mau Summit, Baba Olenguruone, Baba Njoro, Baba Egerton. Siku hizi Mungu naomba nikimaliza hiyo mbio kabla sija backslide nitakushukuru. Uliacha maeneo, uliacha territory, maombi yako iliacha kukemea pepo. Siku hizi ni Mungu nihurumie. Dawa yako ni hii. Mungu atakuja akupatie kitu kinaitwa personal treat. Nisikize, Mungu anakujua. Anakujua wewe ambao umeketi hapa, si Jehova anakujua? Si anajua umevunjika moyo? Hey, hakukemei. Mungu akijua umevunjika moyo hakukemei, huwa anakuita nyuma ya hema, anakupatia kitu kinaitwa treat. Na kama hujawahi pewa treat na Mungu, naomba nikiwa hapa kabla mwaka huu hujaisha, Mungu tu akuonyeshe ni yeye alikuita, akuite nyuma ya hema, akutandike ka treat kazuri. Elijah Toroka. He was running for fire, running for rain, running for gates, running for cities. Nowadays he's running for life, dear life. Na hiyo ndio ishara mtu amevunjika moyo. Mtu mmoja ameambia mwenzake, hii kanisa yangu, anaambia, hey, kanisa inashuka, unastahili kukuwa na wachungaji fire. Ndio kanisa. Anasema wewe, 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 hii kanisa yangu ndio retirement package. Unaona mtu sasa anaangalia washirika kama retirement benefit. Ni ishara ya discouragement. Ameangalia mahali maisha imefika, anaona anahitaji survival. So ameacha maono ya mavuno, maono ya Gen Z, Gen Zion. Haoni kizazi hicho kingine. Ukimwambia tujenge Sunday school, haoni Sunday school. Kabla Sunday school atakuwa amekufa. Anaangalia irika iko hapa. Ndio. Ooh, may the Lord bring revival. So Mungu anakuita tu, anakutandika kitreat. And I pray for a refreshing moment in your life, and your language is going to change. Alibadilishiwa diet na akabadilishiwa mlima from Carmel to Horeb. And I believe this second season ya Rhema Solai, Rongai is shifting the mountains. With Carmel, Jezebel alituweza. Lakini with Horeb, Caleb yani Jezebel hatuwezi. Semeni amina. So angalia jana mwambie we are shifting the mountain. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa unajua, wacha nikuonyeshe venye mtu huvunjika moyo. Kijana mwingine sijui nini alikuwa amefanywa chachi yao. Amesengenywa, ameingililiwa, ameingililiwa. Akagoma, alikuja kwa Apostle Andrew. Akamwambia, mimi hata hiyo kanisa nitatoka, mimi sijui hata kujitolea kwangu nitaachana nayo. Apostle Andrew akamsikiliza, akamsikiliza, akamsikiliza. Akamwambia, we kuja twende. Alimpeleka bucheri. Alipompeleka bucheri, akamwitishia ugali na nyama. Kijana aliangukia ugali na nyama. By the time ako nusu, alikuwa ameanza kuuliza the next project ni gani. So Mungu anajua kile unahitaji. Angalia jirani mwambie Mungu anajua kile unahitaji. Na utapewa. Na by the time unamalizia, baada ya kusema nimehama hiyo kanisa, unaanza kuuliza the next project. May the Lord show you the next project. The next generation of workers. Shout a better amen if you are together. Hallelujah. So huyu Elisha anapoguzwa na koti mara moja, pa, anadhihirisha kitu kilikuwa ndani ya moyo wake. Ni venye hakuwa anasema, alikuwa a groaning man. And I want to talk about the first dimension ya the next generation of workers. They are mourning men. They are groaning men. Mourning men. They are walking. Mourning haimaanishi wanaenda na macho ati na mahandkerchief, streets za Rongai. Hapana. Nitakuonyesha mourning ni nini. Na nikuonyeshe kwa nini uungane na hiyo kampuni inaitwa The Company of Mourners. I know hapa Saturday kulikuwa na the Wailing Women. That is the theme. Join the wailing group. Join the groaning men. Join the mourning men. And I'm going to show you why you join them. Praise the Lord. Because ili mtu abadilishe kukua farmer, aende akakue prophet. God of heaven. Wapendwa. Okay, wacha nikuonyeshe. Pastor Adon, nitumie wewe. Nitumie wewe kama mfano. Kuja. Nisaidie na koti yako. Ana, nitakurudishia. I tell you the truth. Lakini iko smart, kuja hapa juu. Sasa jifanye hii ni jembe, umeshika hivi, umeinama hivi. Umeinama unalima na hiyo jembe. Sasa nataka muiangalie hapa. Mimi ni Elijah. Huyu ya hivyo tu, that design. Ako na majembe na ng'ombe, majembe ni 12, ni kulima analima, maana miaka 3.5 hakujanyesha. Tunaelewana? So analima na bidii, magunia imemwagwa, mbolea iko kwa shamba, halafu anajaribu kurecover 3 years.
Sasa ile mbolea iko chini, ndio anakuja anatandikwa na hii na aweke na apewi na inaendwa nayo. So anatupwa kwa crisis. Lazima awe, nisikizeni, a student of reality. Rongai has a need. The nation has a need. I also have a need. I can choose my need. My need can be met by farmer level. But the need of the town, they need more than a farmer. The need of the nation is a prophet. Now, for me to be the prophet, hey, my God, there is a cost to pay. Tunaelewana hapa? Na kuna watu saizi bado hatujaelewa. Nisikizeni watu ya Rongai, kiangazi, njaa inaitwa starving territories. They are not starved of cars, houses, land, money, church buildings, but their territories starving of God's glory, God's word, truth. There is a famine of glory, the supernatural. Oh, wahubiri tuko wengi, tuko mamilioni na mamilioni, lakini Kenya bado iko na njaa, njaa ya truth. Hey, my God, I go to preach in colleges, universities, everywhere. Kuna kiangazi ya the real supernatural. Unajua tukianza mwaka, niliona ile picha yule mama. Shida haikuwa soko, shida alikuwa ni apeleke nini sokoni, maana ile mafuta ako nayo hata yeye mwenyewe haimsaidii. Ni kidogo, ni kidogo, hata yeye mwenyewe haimsaidii. So lazima nabii akamwambia ingia ndani, maana hiyo kidogo hufanywa nyingi, sio sokoni. Hiyo kidogo hufanywa nyingi ndani ya chumba. You take to the market what you transacted behind the shut doors. You have no more impact in the open market than you have impact behind doors. Your prayer levels determines what you're going to supply. Mafuta haikuishia sokoni, mafuta ilishia ndani. Sasa wengine wetu kaupendo kale kamebaki kadogo, hata wewe kenyewe hakakusaidii. Ile tumaombi tumebaki ni tudogo, hata wewe hatukusaidii. Ile anointing uko nayo ni kidogo, hata wewe haikusaidii, hata homa haiponyi. Yaani ile revelation Bible yenye unadua ni kidogo, na soko inasema we need a lot. You cannot subdue the market if you never transacted enough in the private. So we don't have a market problem. We have a scarcity of transactions behind the shut doors. So Elisha alielewa, guy aliona. Unajua mimi nimeenda kuhubiri mashule mimi. Tumeenda shule ingine ya wasichana. Tumehubiri Friday, Saturday, Sunday. Sunday afternoon tukaita otako. Wasichana kuanza kuombea, manifestations za mapepo zikaanza. Msichana anarusha wanaume. Unaona hii si kawaida. Mwingine niliona ushanga iko hapa, iko mpaka na msalaba, nikashika nikakata. Ndio msichana akarudi sober. By the time tunamaliza hii biashara hapa, kurudi kwa staff room, kuna mchawi kwa gate ya shule. Anasema, hao wamenisumbua kutoka Friday. Mchawi si mwanafunzi. Si tulikuwa tunahubiria wanafunzi. What's the connection between a school and a witch outside? Let us know ile level tunaoperatia cannot help Rongai, cannot help the generation that is coming. Yenyewe tu mafuta yetu ni kidogo. Angalia jirani muulize, wewe unasumbuka? Yaani tunahubiri mpaka wenye dhambi wanapigia makofi ujumbe. Maana power ilishuka. Fire ilishuka. Siku hizi kile kimebaki ni tunavaa nini? Tuna viatu gani? Tuna drive nini? So hiyo ukulima inaweza kupatia kiatu, ukulima inaweza kupatia nguo, ukulima inaweza kupatia gari, lakini hii nguo itakupatia kile Kenya inahitaji.
I told you time determines whether a farmer or a prophet. Transaction. Whether profit or the prophecy. Whether you be an employee or a kingdom deployee. Whether you go for salary or you will go for souls. Rongai mnanyamaza. Inaeleweka? So nimekuja kuwasumbua. Angalia jirani mwambie alikuja kutusumbua. Angalia jirani mwambie yenyewe farmer level umeoperatia muda mrefu. So hiyo farmer level, ha? Na tunapoenda 2027 lazima wanasiasa waelewe kanisa ni nini. Ha? Sisi sio beggars. So we need a level of an anointing. Mi naomba Mungu akutie mafuta zaidi. Sema amina. Me I'm going Elisha, hebu nisaidie, hebu niangalie. Pesa yako iko sawa, sijaingisha mkono hapo. Unamuenjoy. Sasa hebu imagine ananifuata. Nilikuwa nasoma Bible yangu, is it yesterday? Inasema Elijah anamwambia kaa hapa. Bethel, the Lord amenituma Jericho. The Lord amenituma Jericho. Wewe kaa hapa. Huyu anasema, hey, nikae hapa and the Lord has sent you to Jericho. Ambia, as surely as the Lord liveth, I will not leave you, and as your soul liveth. Walifuatana mpaka walipovuka Jordan. Tuvuke Jordan. Hii ni Jordan, tumevuka. Huyu akauliza huyu, unataka nini? Because ile ingine siwe ulisema, ni kuguzwa uliguzwa nayo. Sasa unaulizwa wewe, desire yako imemature mpaka iweze kuarticulate kile unahitaji. Alisema niliacha majembe, nikaacha ng'ombe. Israel, I know the what is at stake. Israel wametoka kuona moto, ni kutubu wanatubu. Jezebel ako kwa ikulu, wachawi wako kwa ikulu, jina la Mungu lina hey, how can I go for anything less? Mfalme, Elijah, I want double. I want double of what you have. We, niangalieni hapa. Do you know Elijah alimwambia nini? Kile umeuliza kinaitwa a hard thing. Rongai, niangalieni hapa. The next generation of workers are those who have said, thank you for every title you gave me. I'm not interested. I've seen people with titles. I've seen people with cars. I've seen people with houses. I've seen people with matisho. Please. But nimeangalia kizazi yangu. I want that hard thing. Am I speaking sense to somebody in Rongai? Ama nyinyi mmetosheka na, abu angalia jirani muulize, umetosheka na hiyo level yenye unaoperate? Muulize, are you satisfied? Ikiwa kivuli shadow ya Peter. Yaani mkikutana na Peter tu hivi, shadow yake ishaponya wewe. Hebu angalia generation yetu. What do we go for? Man of God, pray for me. Nimekwama career. Kwa career yangu nimekwama. Kwa career yangu mi vitu vingine, vitu vingi naombea watu ni career, profession, nyumba, madeni. Ai, sijasikia mtu akisema pastor, maombi yangu sio hiyo level. Anointing na operatia sio hiyo level. Pasi, something more. Aliambiwa ukiniona. Acha nifanye hivi ndio. Aliambiwa ukiniona ilianguka chini. Sasa hebu inama upike. Pike. Ikae hapo posture hiyo. Sasa huyu ameenda ili huyu apokee double, lazima ajifundishe kuokota kile kizazi kilichopita kiliangusha. Wengi waliangusha fasting, uichukue. Wengi waliangusha upendo, chukua. Wengi waliangusha humility, chukua. Kuna vitu viliangushwa. Siku hizi watu, my God, including humility, brokenness, love. We dropped treasures. The next generation of workers must begin to pick what the previous generation of workers dropped. Thank you, sir. Mate, uende mbali.
Hebu andika hapo fact about mourners. Nimalizie. If you're happy and you know, say amen. Na by the way, watu wote, hebu semeni watu wote. Wote walioleta great impression walikuwa waombolezaji kama hao. Hali si ati machozi inaenda akitembea, akilia machozi akiingia town, hapana, lakini ni hali ya huzuni. Missionary, what do you mean? Utajuaje wewe mhubiri, mama kanisa, intercessor, Mungu amekuita kufanya nini? Vitu tatu vinaweza sema, unapenda nini? Nambari ya pili, huwa unakasirishwa na nini? Lakini nambari ya tatu, huwa unalilishwa na nini? Show me your tears and I will show you where your treasures are. Because treasures and tears go together. And dangerous is the man who is not pained by anything. Nionyeshe where you grieve. Okay, swali. Niko na swali watu ya Salgaa kabla sijaketi. Nani mwaka uliopita kuna mahali ulilia? Kuna mahali tu ulilia. Ulilia machozi mahali. Hebu nione kwa ishara mkono. Ushalia. Okay, sio last year. Wanaume inaweza kuwa hiyo mwaka yote hakuna mahali. So wacha turudi miaka kama 5. Ndio waingie kwa the bracket of the mourners. Okay, kama ushalia the last 3-4 years, hebu nione ishara mkono ushalia mahali. Machozi ikatoka. So ningetaka uangalie jirani muulize ulililishwa na nini? I know I sound powerful atimona. Nisikizeni. Jona ndio Nineve ibadilishwe. Alikuwa mpewa ujumbe wa kufanya nini? Go and cry. It's a morning message. John, we, na alipotubu hakubadilishiwa ujumbe. Neno la Mungu likamjia Jona mara ya pili. Go and cry. We, Jeremiah anaitwa nani? Weeping. Ngoja kidogo. Huyu mzee anaomboleza mpaka anaandika kitabu kinaitwa Maombolezo. Ushasikia wapi? Ulisikia wapi? Mpaka kitabu kinaitwa Lamentation. Ni wapi ulisikia maombolezo ya mtu ilifanyika inspired scriptures? Mpaka yeye mwenyewe we, tukisema huduma ya Jeremiah inakaa huduma ya powerful sana. Because anaambiwa na Mungu, ukiwa kwenye tumbo ya mama yako nilikuita, nikakuinua juu, nikakuweka juu ya mataifa. Wewe unasikia hiyo? Sio inakaa kukaa Nairobi. Nikakutoa kwa tumbo ya mama yako, nikakuweka juu, juu ya nini? Ya mataifa. Si inakaa kupanda ndege. Ili ufanye nini? Ungoe, ubomoe, uharibu, ulete chini. Ndio ufanye nini? Upande na ujenge. Huyo mwenye anapewa hiyo huduma anaomba hivi. Hasemi Mungu nipatie pesa mingi. Anasema Mungu naomba kitu kimoja tu, jaza hii kichwa na machozi. Nileteeni wa mama wajuae kuomba na kulia. Morning. Wengine tukienda youth camp tunasema Daniel alikataa nyama akakula mboga. Do you know hiyo inaitwa nini? Mourning posture. Amekataa celebration. Ameingia kwa mourning posture. Cabbages. Na by the way, Daniel throughout was a mourning man. Ngoja kidogo. Daniel was informed by the books of Jeremiah, a mourning prophet. Na ndio ilikuwa inaamua atavaa nini. Hayai. Praise the Lord. Are you seeing this? Tule hamwe. Tuko pamoja. Ili Moses akuwe deliverer, ni nini alifanya? Alikataa anasa, akachagua mateso. Inaitwa nini? Mourning posture. Now, write this statement down. Mourning is the posture of the wise. Mourning ndio posture ya wenye hekima. Ecclesiastes 7 verse 2 inasema, I would rather. Ecclesiastes 7 verse 2, 4. The heart of the wise is in the house of hey.
Okay, tupatie na Kiingereza. Okay, good. Hebu tusomeni kila mtu, tusome 1 2 3. Watu ya Salgaa tusomeni nikimaliza. Give us verse 4. Soma na nguvu everybody. Is in which house? By the heart of, is in the house of mirth or mirth or celebrations. Sasa mourning hapa haimaanishi kile tunafikiria mtu anatembea huku akilia. Hii ndio posture ya Elisha. Come on. Posture ya Daniel, posture ya Moses, and the posture of the next generation of workers. They are mourners. Can you say mourners? Number 2, kama unaandika haraka. Mourning is a mark of maturity. Babies cry for minor things. Maombolezi ni ya waliokomaa na kizazi cha watendakazi. Hiyo ndio kile kinafanya waingie fasting. By the way, neno ingine ya fasting ni nini? Ni mourning. Hello, praise the name of Jesus. I can't hear you. Hebrews 11:24. But when Moses was of age, when Moses was of age. Number 3, as I come to conclusion, mourning reveals your value system. Mourning reveals your value system. Hii nitaielezea kidogo. 1 Samuel chapter 4 verse 19. 1 Samuel 4:19. It reveals. Now his daughter-in-law, Phinehas' wife, was with a child due to be delivered. And when she heard the news that the ark of God was captured and that her father-in-law and her husband were dead, she bowed herself and gave birth, and her labor pains came upon her. The next verse. And about the time of her death, the woman who stood by her said, "Do not fear, you have borne a son." But she answered, and she did not answer, she did not regard it. Then she named the child Ichabod, the glory is departed from Israel. Wapendwa, nisikizeni. Mama mwenye amegojea katoto kake ka kwanza ka first born apate kaboi. Wamama wakifika wanasema nini? Za kijana mwanaume nduru ni ngapi? 5. Wamama, huyu mama alisema, "Don't celebrate with me. What will a baby boy do to me when the ark is gone?" Aliita the situation Ichabod. Nionyeshe machozi yako na nitakuonyesha dhamana zako. Come on. Let me show you a very important point. Sijui kama utashika hii. Mfalme Darius amefanywa mfalme. Daniel ni president. Wamevaa nguo za celebration. Mara moja anasoma vitabu vya Daniel, Jeremiah, anabadilisha mavazi. Anavaa mavazi gani? Magunia na sackcloth. While timetable ya nation inasema nguo za celebration, timetable ya heaven inasema vaa nguo za mourning. Praise the Lord. Tunaelewana hapa? Semeni amina kama tuko pamoja. Praise the Lord. Show me your tears and I will show you your values. Number what? Number 5. Mourning. Mourning involves the whole of you. The whole of you. Dangerous is an intercessor mwenye hana kitu kinamuumiza. A pastor, a deacon, an elder, a church ambao haina kitu kinawaumiza. Hello. Bwana asifiwe sana. Hebu sema the whole of me. Sikusikii. Nimekuwa kwa ministry za intercession muda mrefu. Na hii ndio conclusion yangu, nisikizeni. Ikiwa utakuja hapa, ui Mungu okoa Salgaa, ui Mungu okoa Rongai, ui Mungu okoa Nakuru County, unalia machozi. Lakini wewe time yako haiwezi tumika, fedha zako haziwezi tumika, machozi yako ni fake. Ha?
You give the way you grieve. Your pocket has to follow your tears. Treasures follow tears. And Salgaa, the next generation of workers, they must be mourners. Wewe unaona Elisha ni nini amepakisha? Anachukua ng'ombe zote because the treasures must follow the groanings. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia jirani muulize, ulibakisha kuumwa? Muulize, ulibakisha hiyo kilio? Kilio ilibaki. I know we like celebration centers, but let it be celebration after mourning. Weeping may endure, but joy comes, comfort is coming, but tears must come first. You want to revival ya Finney. Finney angeenda kwa bush, kwa snow, anaomba, analia huko, na ni lile sighing. Na hiyo sighing, ngoja kidogo. Did you know Samueli hakuzaliwa katika program ya kawaida? Samueli alizaliwa katika program ya mourning. Wakati walimaliza celebration, Ana aliinuka. Maombi yake ni hii, haina sauti lakini mdomo unatembea. What is that? Grieving. Ako so grieved mpaka maneno haitoki. Lakini sikiza, kile kilizaliwa bila maneno kilijaa neno. Ai, ndio kilifundisha Israeli yote. May you give birth spiritually to something which has more volume than you. Say amen. Praise the Lord. I know kabisa. Siku moja tumeingia Kagumo Secondary. The ladies wa ministry nikuta wamelala chini wakigroan. Mimi, I was so tired. So tired. Nimeingia. Wana groan huko chini. Mimi kuchukua microphone kuhubiri, nilikuwa nasikia mdomo kama bomu. Puh, maneno. Boys, kabla Otako haijaitwa, naona kijana amesimama anakuja hapa mbele. Na sijaita Otako. Kwa sababu gani? Ile groaning ilifanyika. Ndio tunaona matunda yake saa hizi. We mourn, we groan. Come on somebody. Paul is a groaning apostle. Galatians 4:19. I groan until Christ is fully formed in you. I would hate to be in Meru without a groaning heart. Utatoa wapi ujumbe? Utatoa wapi mahubiri? Hello somebody. Tuendelee tusiendelee? Let me give you one more point. Are you ready for this? If you're happy and you know, say amen. Sikusikii. Nimesema mourning does what? Huh? Tuende point by point. Mourning is the posture of. Nambari ya pili is a mark of. Andika hii. Mourning is for the spiritually intelligent. Fools don't mourn. Only very intelligent people mourn. Spiritually intelligent. You must be very intelligent. Men, ili uache ukulima, uende ukatafute prophets, you must be very intelligent. Intelligent means you are so much aware of what is at stake. Ndio kuja hapa Saturday ya tatu the whole day. You must be very wise. Hebu patie mwenzako high five, mwambie you are a very intelligent person kama unaweza kuja hapa maombi. Can I hear somebody saying amen? Can you say intelligent? Yeah. Wewe unaona Daniel akivaa gunia, ni nini ako nayo? Intelligence. Ashajua timetable imechange. It's just a matter of time tunatoka hapa. You must have some intelligence for you to mourn and grieve. Mtu mwenye hana information anaweza cheka na ni kukufa anakufa. Amen. Mungu ashanionyesha siku moja, ninaenda kusimama kwa mkutano yenye kabisa nilipoteza mpaka sermon. So nikiamka asubuhi, everybody calls you, Missionary Maina, you are a man of God, blah, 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 blah. Lakini mimi nataka mahali pa kwenda. Mara moja natangaza no lunch, no breakfast for a period of time. Nimeingia kwa morning. Kwa sababu gani? Mungu ameshare na mimi intelligence.
Ukiona mtu anakula fua. There is a friend of mine in Kisii. He's a pastor. You know, nilisikia sisi wa Afrika tunaelewa vizuri na examples. Ametualika mimi na pastor mwingine. Kuku imechinjwa fry Kisii. Na unajua venye wa Kisii wanapika kuku. Iko hapa na ugali ile original, wacha ingine ya kisiagi hapa. Ile ugali original na chinsaga na managu zimewekwa hapo. Halafu tukiketi hivi anaambia John, please, missionary and my friend, I pray that you have me excused. Sitaweza kukula hii chakula. Naomba tu tafadhali na wasihi. I know ethically is not right. Naomba tu mniruhusu niingie hapa bedroom. There is something I must push in prayer right now. Sasa kupitia kwa vitu kama hizo ashaiokoa watu kwa accident. Yaani Mungu anaweza mwangushia burden anytime. Hey, mimi Maina. Ha. Na hii ni kuku. Na huyu ni Maina wako hapa na kuku kwa nyumba moja hapa. Pastor Mwenda. Alafu niambie ati kuna mtu anaenda kukufa na hii ishakufa. Hii si kugojea, hii hatugojei. Ai. For God to involve you, my God. That's why, listen to me, if you're writing down, mourning is for the privileged. You must be privileged. Lazima Mungu amekuangalia akasema, this is a special child. I can make him feel the way I feel about a situation. Because if you're writing down, what is mourning? What is grieving? It is God sharing with you his feelings about a situation. Hakuna maombi ambayo haina feeling huenda mahali. Lazima Mungu akufanye ufeel the way ana feel. Ndio unaona wengine maneno inakosa, nduru ndio inabaki. Hiyo kilio analia hivyo. Nilikuwa kwa certain ministry, Mungu akatuambia, tukajua God has left us Ichabod kabisa. And by the way, it was over 15 years ago, over 20 years ago, that ministry has never risen. Kilio ilitoka hapa. Acha nasema, hey, wanaume wana machozi. Wanaume gani? Maombi yenye Kiingereza haiwezi sema, Kiswahili haiwezi sema. Ana alisema na mimina moyo. Hata sio mtoto naitisha. Na mimina moyo. Samueli ni majibu ya moyo uliomiminwa. So kuna maombi ingine ya kawaida yenye tunaomba, though God is an English teacher to mark your grammar. Auspicious Lord, excellent Father, all the glory in heaven and earth. Akaja alimwambia pokea salamu, utakaa hivyo hapo. Eh? Praise the Lord. Maombi ya kweli grama husahaulika. Maombi ya morning kile kimebaki. Na Mungu hujua. Mungu hujua maneno empty na maneno yenye imejaa grief. I am grieved by Kenya. I'm grieved by the disorder. Wewe, Habakkuk mourned 20 years. Yes. Ukisoma kitabu cha Habakkuk 1, anasema the burden Habakkuk, I saw. Ni nini anasema I saw? Hebu soma. Inasema, Mungu, mbona kila wakati naona mabaya, naona mabaya. Na mpaka anasema, we Mungu, na Kiswahili unanitazamisha. Nilisema Kiswahili anasema hivyo. We Mungu unanitazamisha nikiangalia hii every time, listen to me. Oh my God, my eyes, I need your attention. My eyes must locate. Ni nini mbaya? Oh. Unajua nimeona nyinyi wote mmeenda hapo mpaka mmepoteza ile point nasema hapa. Semeni intelligence. Sikusikii. Tuweke Habakkuk 1:1 ndio waone intelligence. And God must share with you intelligence. And may he do so. Oh, praise the Lord. Habakkuk 1:1 as we go concluding. Tupatie saa. Habakkuk. Na hapa kama kuna Mluhya mwambie aseme hapa iko kuku. Habakkuk 1:1. Habakkuk 1:1. Hapa Iko kuku. Aya, sikizeni. Aya, twende point by point. The burden which the prophet Habakkuk saw. Haya, twende verse 2. Oh Lord, how long shall I cry? Amelia muda mrefu, muda upi? 20. Lakini najua ile part tunapenda. Hata mizabibu isipozaa, hata ng'ombe wakikosa kwa holi. Ili useme maneno kama hayo, lazima uwe muombolezaji. Hii haisemwi na watu wametoka kushiba. Inatoka kwa watu ambao wametoka kuomboleza. Semeni amina kama tuko pamoja. You know? And you will not hear. I cry out for violence. You will not save. Verse 3, twende speedy. Why? Who is showing him? Hebu nipatie Kiswahili. Kiswahili ina mzuri inasema, kwa nini Mungu, mbona wanionyesha uovu na kufanya nione? So akitembea kuna mtu mwenye macho yake haioni, maana Mungu hajafanya macho yake ione. Na ningechukia kukua maeneo yenye Mungu ameamua huyu tusionyeshe. Lakini nikitembea anaonyesha. Aliomba, aliomboleza miaka 20. Mwenye anasema nitasimama kwenye mnara ni muombolezaji. Mwenye atasema Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka ni muombolezaji. Mwenye anasema na dunia yote itajaa maarifa ya utukufu wa Mungu kama maji inavyojaza bahari ni muombolezaji. Elewa hii groaning group. The wise join the company of Moses. Somebody shout a better amen. Hello. Usiona ako na intelligence. Anasema hali ya mahakama inakaa hivi. Hali ya justice inakaa hivi. Nchi imejaa disorder. Anasema nimeona matajiri wanakulaga maskini. Nimeona slaves walking on slaves riding on horses and princes walking on foot. Disorder. And then he gets to mourning. Praise the Lord. Do you want to share that blessing? The blessing of the next company of workers. They must be mourners. Leo nitakuombea Mungu ajaze maombi yako na kilio. Yeah. Kuna dimension hujaingia. Hata mimi nataka kuingia hiyo dimension. Praise the name of Jesus. A crying lips will be a fiery lips. Praise the name of Jesus. Tusimame katika uwepo wake. Najua nimepitisha.